Serikali kufanya mapito ya haraka ya sheria ya vyombo vya habari, wakisisitiza haja ya kushughulikia changamoto zinazowakumba wanahabari wanawake. Wakizungumza katika mkutano na tuzo za wanawake katika habari ya mwaka 2026 ulioandaliwa na chama cha wanawake wanahabari Kenya AMWIK jijini Nairobi, washiriki walieleza wasiwasi kuhusu ongezeko la visa vya unyanyasaji wa kingono, mashambulizi ya mtandaoni yaliyoratibiwa na vitisho vya kisiasa vinavyolenga wanahabari wanawake. Wakizungumza, walionya kuwa unyanyasaji wa mara kwa mara mtandaoni umesababisha baadhi ya wanahabari kujidhibiti, kujiondoa katika mijadala ya umma na hata kuacha taaluma ya wanahabari. Washiriki walitoa wito wa ushirikiano kati ya serikali, wadhibiti wa vyombo vya habari na mashirika ya kiraia ili kuharakisha mageuzi na kuweza kuimarisha ulinzi kwa wanahabari. Walisisitiza kuwa kulinda wanawake katika vyombo vya habari ni muhimu kwa uhuru wa vyombo vya habari na kuweza kuimarisha demokrasia.
We decided to make a medical camp whereby we are making it completely free so that to benefit the people who are really need health and they have no finances. And then there are some people who fear just to face doctors. With this kind of environment, everybody, even the ones who want cancer screening, will be able to come in.
Panga kufikia watu ili tuweze kuwazuilia na kuenea yale magonjwa mapema. Kwa hivyo hafla hii ya leo imepangwa mahususan kuwafikia watu ili waweze kujua hali yao ya kiafya, waweze kujua hali yao mapema, ndio waweze kuzuilia yale maambukizi na magonjwa ambayo yanaweza kolea na yakaweza kujulikana mapema, ndio yaweze kutatuliwa mapema ili wasije wakaweza kuathirika zaidi ya siku za usoni. Kwa hivyo
Serikali yetu ya Kenya iwe inasaidia watu kwa sababu watu wako na wanapitia changamoto kubwa ya matibabu. Wengi hata wanakaa kwa nyumba kwa sababu gharama imekuwa kubwa sana. Naomba tu serikali yetu ya Kenya isaidie wananchi kwa sababu wananchi wanafinyilika sana.